Asante sana kwa kuendelea ku catch the vibe ya zile zotrend kupitia YouTube channel yako ya Plant Media, lakini vile kwa kuendelea kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram ya Plant Media, kwa kusubscribe na gonga kengele ili uendelee kumaster zile kali zote ambazo zimekuwa zikiendelea kumeka kupitia mitandao ya kijamii. So kwenye segment zilizotrend nazungumzia kali zaidi kupitia banda lako la Plant Media. Niko na story tatu zaidi. Ya kwanza ikiwa inamhusisha star wa kimziki Diamond Platnumz ambaye kupitia ngoma Yope ambayo ilifanywa na Innoss'B pamoja na star huyu kimziki Diamond Platnumz yavunja rekodi mpya kabisa kupitia mtandao wa YouTube. Story number 2 ni kuhusiana na album ya Boyfriend Tandale ambayo ni ya star muziki Diamond Platnumz kuvunja rekodi nyingine. So you wanna know rekodi gani ambayo ameivunja? Endelea kustick on hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Alafu ile story ya kutufungia kila siku ni kuhusiana na star wa kimziki wa taarab ambaye anafahamika kama Khadijakoppa ambaye yeye amekanusha scandal za Diamond Platnumz, star wa kimziki American Label WCB, kutoka kwenye mahusiano ya kimapenzi na binti yake ambaye hivi sasa pia ni star wa kimuziki kupitia record label hii WCB anayefahamika kama Zuchu. So endelea ku vibe nasi kwa story kali zaidi bila kusahau kusubscribe na gonga kengele, alafu kila siku unakuwa ukiendelea kuenjoy zile zote kali ambazo zimekuwa zikitikisa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So the big story siku ya leo ambayo imeendelea kutikisa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wamefurahishwa na story ni kuhusiana na issue ambayo ngoma Yoyope, ngoma ambayo ilitoka mnamo mwaka 2019 ambayo imefanya vizuri zaidi ikiwa imeshirikisha star kimuziki Diamond Platnumz na mwanamuziki Innoss'B all the way kutokea Congo. Bwana, ngoma hii ni ngoma ambayo ni matata sana, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kama vile mpaka kuendelea kuvunja rekodi kubwa zaidi, basi amini ni ngoma kali zaidi. Kupitia account ya Instagram ya Wasafi, inazungumzia Wasafi WCB ambao kila siku ndio watu ambao wanazungumziaga zaidi mitikasi mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika kupitia wanamuziki kupitia collab hiyo WCB. Wao walipost na kuonyesha jinsi gani matokeo ya mafanikio makubwa zaidi ya ngoma hii ya Yope ambayo takriban mpaka sasa imefikisha milioni kwa watu ambao wamekuwa wakiendelea kuitazama zaidi ngoma hii kupitia mtandao wa YouTube. Na kama unafahamu ngoma hii ile kupitia account ya Instagram ya account ya YouTube ya star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho kinaonyesha ukubwa wake, kama vile umahiri mkubwa sana wa kazi yake hiyo ya kimziki. Kupitia akaunti ya Instagram ya WCB Wasafi ambayo inakuwa ikizungumzia kazi mbalimbali za wanamuziki wa Wasafi, na ikinukuu tu iliandika hivi: ilianza kama ndoto na hatimaye imetimia kwa mara ya kwanza Tanzania kupata music video yenye zaidi ya viewers milioni 100. So hii ni one ya big kitu ambacho kimefanyika na ni kitu ambacho kinahitaji pongezi kubwa sana kwa wanamuziki wa klabu WCB. Akaendelea kusema kwamba asanteni sana kwa support yenu mashabiki zetu, thank you our beloved friends around the world, kwa sababu tunaamini kabisa hii isingesababishwa na mashabiki wa Bongo tu. Hawa ni mashabiki wa kila sekta ambao kiujumla zaidi walileta mafanikio makubwa sana ya ngoma hii ya Yope Remix. Ngoma ya Yope Remix ni ngoma ambayo ilitoka mnamo mwaka 2019 mwezi wa 9, ikiwa ni ngoma ambayo mpaka leo hii imeendelea kutikisa zaidi. Na kitu pekee ambacho hujakifahamu ni kwamba ni ngoma pekee ambayo mpaka leo hii imeweza kufikisha milioni 100 kwa mtandao wa YouTube and again ikiwa ni kupitia Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza kabisa. So hii ni bonge moja la step ambayo imekuja, lakini vile naweza kusema ni surprise kubwa zaidi, lakini vile vile naweza nikasema hii ni wonder ambayo star kimuziki Diamond Platnumz ameendelea kuifanya kwa kuvunja rekodi mbalimbali kupitia mtandao wa YouTube. Ukikumbuka TBT kidogo, nazungumzia kama wiki mbili tatu kidogo ama mwezi tu uliopita, tayari star huyu kimuziki Diamond Platnumz alitajwa na Billboard chart kama ni star kimuziki ambaye wanamuziki wengi zaidi wa mbele wanaweza wakamtazamia kwa jinsi ambavyo anafanya kazi zake nzuri kupitia mtandao huo wa YouTube. Tunafahamu mtandao wa YouTube ni moja ya platform ya kimuziki ambayo wasanii huitumia kuendelea kuweka kazi zao za kimuziki zaidi na kuzifanya kibiashara sana. So tunaendelea kuona jinsi ambavyo star huyu kimuziki Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kupambana zaidi na kuendelea kuhakikisha kupeperusha bendera hii ya Tanzania na kuifanya Tanzania kufanya vizuri zaidi. So tuko na kifua mbele zaidi tukiambia kwamba sasa hivi ngoma Yope Remix ambayo ameshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Innoss'B, kwani ngoma ya kwanza zaidi kwa Afrika Mashariki na ikiwa inatokea kwa hapa Bongo Tanzania kwa star kimuziki Diamond Platnumz kuweza kufikisha milioni, nazungumzia yani viewers ambao wameendelea kutambaa kwenye ngoma hiyo wamefikisha milioni 100. Nini maoni yako kwenye swala zima kama ile? Unahisi inawezekana watu wawili Wakahitajika kufanya kolabo nyingine ili kuendelea kutengeneza wonders kubwa zaidi. Unaweza kudondosha comment yako hapa, alafu kila kitu kitakuwa safi zaidi. Story number 2 ni kuhusiana na album Boy from Tandale. So siku ya leo ni siku za wonders ambazo star huyu kimziki Diamond Platnumz amekuwa anazifanya. Ni takriban miaka kama miwili kama unakumbuka, hii ilikuwa ni 2018 ambako star huyo kimziki Diamond Platnumz alikuja na wazo la kuja na swala zima album, na album hii ilikuwa kwa jina Boy from Tandale, album kale ambayo ilihusisha ngoma takriban kama 18, ngoma kale ambazo zilikuwa za kimataifa, kiloko na kila kitu, lakini ilikuwa ni moja vibe mkali kabisa ambayo star huyu kimziki Diamond alikuwa anaifanya. Na ukizingatia kwa takriban tangia Diamond alipotoa album, yeye pekee ndo alikuwa ni mwanamuziki ambaye anaongoza zaidi kwa kufanya vizuri mpaka 2020 pale ambako ikaja challenge kidogo ya Afro's album kutoka kwa Harmonize, ambayo pia ilionekana kuichallenge zaidi album ya Boy from Tandale. Lakini unaambia ujio album ya Boy from Tandale ama ujio album huu mpya wa star kimziki Harmonize ambao anakwenda kama the Afro's album bado haijaifanya kabisa Boy from Tandale kuweza kuzima. So far Diamond Platnumz ameendelea kuonekana kuwa ni star kimziki anayefanya vizuri zaidi, na albamu yake hii kuvunja rekodi kwa kufikisha hatimaye streams milioni 313, ikiwa ni bonge moja la shout katika mitandao na platform mbalimbali za kimziki ambazo alisambaza albamu yake hiyo Boy from Tandale. Mimi nakumbuka ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi ni ile African Beauty, ngoma ambayo alishirikiana na Marion all the way kupitia Marekani. Ngoma ilikuwa ni kali zaidi, ni ngoma ambayo kama akimuelezea mwanamke wa Kiafrika, ngoma ambayo alimwaga sifa nyingi zaidi kuhusiana na wanawake wa Kiafrika. So naweza nikasema hii ni album ambayo kiujumla zaidi ilikuwa inahusisha vitu vizuri sana, zilikuwa ni ngoma kali na vitu vikali ambavyo vilikuwa vikipatikana kupitia album yake hiyo. Na 2020 star huyo kimziki Diamond Platnumz alipofanya mahojiano moja kwa moja pamoja na BBC, aliweka wazi kwamba matumaini yake ni kwamba basi very soon anaweza kadondosha album ya pili ambayo mpaka sasa hatujafahamu jina ambalo album hiyo itakuwa ikipatia. Ukizingatia mziki wa mbele zaidi au watu ambao wanakuwa wanadondosha album kwa album, lakini kwa mziki wa bongo kidogo ni kama issue ambayo imekuwa ni ngumu sana. So wanamuziki wanatoa single, wanatoa album, na mwanamuziki kuja na wazo lingine tena la kufanya album baada ya album yake kufanya vizuri, basi ni kitu kizuri zaidi. So star huyo kimziki Diamond aliahidi kuja na ujio mpya wa album yake ndani ya mwaka huu 2020 na kuweka wazi kwamba hii imekuwa nini yake baada ya kuona amekaa muda mrefu zaidi nyumbani na kutengeneza hit song nyingi sana ambazo yeye anatamani zote kuzicombine kupitia album yake moja ambayo mpaka leo hii hatujafahamu album hiyo itakwenda kwa jina gani. So ni hit song kwa hit song ambazo zimekuwa zikiendelea, alafu vile vile rekodi kwa rekodi kali ambazo zimekuwa zikiendelea kuwekwa na star huyu wa kimziki kupitia hapa Tanzania baada ya kufikisha streams takriban milioni 313. Unaishi Diamond Platnumz baada ya kuja na album yake nyingine, ama inawezekana ikawa huu ni muda kumruhusu sasa kuleta album yake nyingine, ama kidogo atulie. Unaweza kudondosha comment yako hapa bila kusahau subscribe na gonga kengele ili endelee kuenjoy mambo makali zaidi mastori kali kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Okay, na story ya mwisho kabisa ni kuhusiana na Khadijakoppa. Huyu akiwa ni mwanamama ambaye amekuwa akifanya muziki wa taarab kwa muda mrefu zaidi, lakini coming back again, Khadijakoppa ni mamake wa soki muziki ambaye hivi sasa amekuwa akitikisa zaidi kwa muziki wa hapa Bongo Tanzania. Anafahamika kama Zuchu Old kupitia kwa Labi WCB. Currently amekuwa ni star ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi kwa miondoko ya muziki ambaye yeye amekuwa anafanya. Zuchu ana deal na muziki fulani kama modern taarab, muziki fulani mkali ambao umekuwa na ladha tamu zaidi, na kuelekea kwenye tarehe 18 mwezi wa 7 2020, siku ambayo anakuja kufanya uzinduzi rasmi kabisa wa album yake. So mamake mzazi akiwa kama Khadijakoppa alipenda kuna vitu aviweke sawa zaidi kutokana na rumors mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea ku make headlines sana kupitia mitandao ya kijamii. Wengi tutakuwa tumekutana na zile video ambazo zinamuonesha huenda Zuchu akiwa karibu sana ni Diamond Platnumz. Mara nyingi Zuchu akiwa anaonekana kushinda kwenye ile nyumba ya star kimziki Diamond Platnumz, na hii ilikuja kuleta maswali mengi zaidi, wengine kuwaza kwamba huenda Zuchu amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na star huyu wa kimziki, ama huenda Zuchu amekuwa akiishi mahali hapo ambako Diamond Platnumz vile amekuwa akiishi na stories zingine kama hizo. So kama mama mwenye nyumba Malkia wa Mipasho Khadijakoppa kupitia Wasafi FM leo alikuwa na interview na kuelezea kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea, na kwa namna yake ameamua kuweka kinagobaga kila kitu ambacho kilikuwa kinafonekana ama kitu ambacho watu wengi zaidi walikuwa wakikihisi. Nikinukuu maneno ambayo Khadijakoppa aliandika hivi: Watu watuache kuongea vitu visivyovijua. Akamtaga Tuficho Zuchu bado anaishi kwangu, siko diamond, na hata akija kujitegemea bado nitamlea mpaka pale ambapo atapopata mume. So haya ni maneno ambayo official Khadija Kopa aliongelea mapema kabisa kwenye interview ambayo alikuwa naye kwenye kipindi cha Mashamsham all the way kupitia Wasafi FM. So ni kitu ambacho alikiri kabisa kwamba mwanae huyu sasa hivi haishi na Diamond Platnumz, mwanae huyu anaendelea kuishi na yeye. And again ameendelea kusema vitu vikubwa zaidi ambavyo watu walikuwa wakivizungumzia ni vitu ambavyo sio vya ukweli. Na kwenye interview hii vile vile akiwa kama legend wa kimziki, kama amemtia moyo mwanae kumwambia kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo huenda yeye kama star wa kimziki atakuja kuambiwa ambavyo muda mwingine vinaweza visio vya ukweli kabisa. So Khadija Kopa vile vile aliamua hata kuingiza swali, alisema kwamba yeye hata alivyokuwa anafanyia mziki wake wa taarabu hapo zamani alishawahi kusingizia vitu vingi sana, ikiwemo kuonekana kwamba yeye akihusisha zaidi na vifo vya watu mbalimbali ambao walikuwa wakijihusisha na mziki huo wa taarabu. So kuna mambo mengi sana ambayo amekiri na kusema kwamba Zuchu ataongelewa, ambayo mengine yatakuwa ya ukweli na mengine yatakuwa sio ya ukweli. Hivi vyote ni kama tukumtia moyo kama mwanamuziki mpya kupitia record label WCB akiwa na kike ambaye inabidi apaendelee kupambana zaidi kufanya po katika mziki wake huo. Na moja exclusive nyingine ambayo Khadija Kopa ameamua kutudokezea kidogo ni kuhusiana na swala zima la nyumba ambayo wengi zaidi tulikuwa hatulifahamu. So Khadija amekiri kabisa kwamba mwanae anaishi naye na mzungumzie Zuchu, lakini Gan akatoa jambo na kusema kwamba Zuchu yuko mbioni kupewa nyumba yake pamoja na ndinga yake ambayo ataitumia. So inawezekana ikawa ni 2020, ikawa ni 2021, we all don't know, lakini hii ni bonge moja la issue ama exclusive ambayo siku hii ya leo imeweza kufanya kutikisa zaidi mitandao ya kijamii. Na hii imekuwa ni tamaduni kubwa sana ya wanamuziki kupitia collab ya WCB. Tunafahamu hata Mbosso vile vile alivyoingia kupitia collab ya WCB, kuna vitu kama hivyo ambavyo alivipitia. Rayvanny alivyoingia vile vile alizawadiwa zawadi ya ndinga. So ni kitu kama cha kumfanya mwanamuziki, kumpa motivate na kumfanya aendelee kupata hamasa kubwa sana ya kuendelea kufanya muziki wake huo. So kuelekea kwenye tarehe 18 mwezi wa 7 2020, uzinduzi wa album ya Zuchu kupitia collab ya WCB. Haya ndio mamake ambaye ameamua kuiongelea na baraka nyingi zaidi ambazo ameendelea kumtakia mtoto wake huyu kupitia muziki huu wa Bongo Tanzania. So nini comment yako, nini ambacho unahisi zaidi, unaweza kudondosha kupitia YouTube channel yako ya Plant Media, bila kusahau vile kusubscribe na kugonga kengele, alafu kutufuatilia kiundani zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii. So Instagram @PlantoMedia, lakini vile vile unaweza kuendelea kutufuatilia zaidi kwa story kali ukiwa umegonga kengele hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.